Wapendwa katika Kristo, kanisa la Mungu baada tu ya ufufuko kwa Kristo Yesu liliendelea kuchanua kwa haraka sana, japo katikati ya mbwa mwitu. Wapo katika kanisa hilo hilo wafuasi wa Kristo, mitume vile vile. Kati yao kuna wale waliolipinga kanisa, waliopinga kazi ya Mungu, waliopinga ustawi wa imani ambao Kristo Yesu Mwokozi aliweka hadharani. Lakini kanisa liliendelea kuchanua. Katika hao wafuasi walikuwepo kina Tomaso, kina Yuda Iskariote. Walikuwa na tabia tofauti kabisa, japo walikuwa na wanafunzi wazuri sana wa Yesu, lakini bado walimpinga Yesu tena hadharani kabisa, na majina yao yameandikwa hadharani kabisa. Lengo la Yesu Kristo ni kufanya ujumbe wa Mungu uenee kote kote duniani, na ndio maana ya kuwateua hawa mitume 12. Yeye kama yeye angeweza kuukomboa ulimwengu wote, ila hakutaka ubinafsi wa kufanya hivyo na kuonyesha kwamba yeye ndiye Mungu tu, bali hawa hawa mitume Yesu aliwavuvia nguvu ya Roho Mtakatifu kufanya yote aliyoyafanya yeye, hata kama ikiwezekana zaidi ya kile alichokifanya yeye. Hakuona wivu wala hakupinga kazi hiyo ya Mungu. Lengo lake kazi ya ukombozi iendelee. Wapendwa, hauwezi kumkomboa mtu aliyezama majini kwa kumwangalia jinsi anavyotaabika, anavyohangaika, anavyokikaribia kifo. Ili uweze kumkomboa yeyote aliyezama majini, lazima udaive, uingie, uogelee katika maji yale na kumshika na kumtoa nje ya maji yale. Huko ndipo kumkomboa, kumsalimisha, kumtoa katika vifungo vya kifo. Ndivyo alivyofanya Yesu, na ndivyo tunavyoelekezwa siku ya leo katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya 31 hadi 42. Tunaona kazi ya Yesu inafanywa sasa na mitume. Petro na wenzake wanatumia jina takatifu la Yesu na muujiza unaonekana katika maisha ya watu. Yesu yupo nao sasa kiroho, kimwili yuko mbali, bali lakini wale kina Petro wako katika kimwili, na muujiza unatendeka hata kwa watu ambao tayari wamelala katika mauti, wamelala katika magonjwa, wamelala katika taabu za kidunia na wanasalimika. Na ndio maana Yesu katika somo ile la Injili anatoa muktasari wa maisha yake. Anawaambia watu hadharani kwamba ametoka kwa Mungu, na hivyo kile alichokuwa anakitenda si chake, bali ni cha Mungu. Lakini bado tunaona anapata upinzani. Kama Yesu anapingwa, na hata wewe unapingwa, hamna haja ya kukata tamaa, kwa sababu unatimiza kazi ya Mungu. Anatamka hadharani, anawaambia watu kinaganaga, hawatumi watu kumtangaza yeye kama alivyo au kuangalia anachokifanya yeye, bali anaweka wazi kazi ya Mungu ili watu wapate kutambua kwamba yeye ni mkate wa uzima, na si tu mkate wa uzima, bali anakwenda zaidi na kusema kwamba mwili wake ni chakula cha uzima, damu yake ni kinywaji cha uzima. Na ndio maana katika adhimisho ya ibada ya Misa Takatifu tunaadhimisha mafumbo matakatifu ya Kristo Yesu mwenyewe, yule aliyekuja duniani kwa utambulisho huo ambao anaufanya kwa wafuasi wake, lakini wanashikwa na dukuduku. Huyu atakuwaje mkate wa uzima? Tunamjua huyu, tunamfahamu huyu, anadhihaki taratibu zetu, anaenda kinyume na mafundisho yetu, lakini bado anahimiza hicho kwa sababu anajua kwamba yeye ni mkate wa uzima ambao hauharibiki hata mara moja. Ni mkate unaotupa mimi na wewe uponyaji, unaotupa mimi na wewe nguvu ya kudumu katika kumwamini kama ni sehemu ya ukombozi wako, ukombozi wangu, muda wote na wakati wote. Leo hii tuamini Yesu ni mkate wa uzima na yeye atakufadhili. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la pili ambalo tunafundishwa siku ya leo ni umuhimu mkubwa wa kuwa na Roho Mtakatifu. Wapendwa katika Kristo, sisi sote tumepokea Roho Mtakatifu kupitia sakramenti takatifu ya kipaimara. Na injili yetu leo hii inatuonyesha jambo hilo jema la kumtunza Roho Mtakatifu tuliopewa siku ile ya kipaimara, kwa sababu maisha bila Roho Mtakatifu hayafai hata kidogo. Na Yesu anaweka hadharani kabisa kwamba maisha bila Roho Mtakatifu hatuwezi kumpendeza Mungu. Roho Mtakatifu ndiye atuelekezaye kwenye uzima wa milele, na huyu Roho Mtakatifu ndiye nguvu zetu. Wapendwa, ni lazima kila Mkristo ahakikishe anamtunza Roho huyu Mtakatifu ambaye ndiye anatupa taarifa mbalimbali za kile ambacho Mungu anatazamia kutenda jambo jema ndani mwako. Ili kumtunza Roho Mtakatifu lazima tuepuke dhambi. Lazima tujitahidi kushinda vishawishi. Lazima tujitahidi kutubu dhambi zetu mara kwa mara ili Roho Mtakatifu apate kuwa ndani mwako. Kupitia toba, hakika Roho Mtakatifu anajenga ndani mwako kuta za kukupa uthabiti wa kushinda maovu. Bila Roho Mtakatifu tusingekuwa katika hali hii ya leo. Na ndio maana katika adhimisho la ibada ya Misa Takatifu, Roho Mtakatifu ndiye anabadilisha mkate kuwa mwili, divai kuwa damu. Sikiliza kwa makini kabisa. Na ni kweli, na ndio maana baraka hiyo tumepewa sisi Wakatoliki. Tunamwona Yesu live hapa hapa tulipo kupitia mwili wake na damu yake takatifu. Na hata leo hii tunamtembeza Yesu huko.
ulipo. Huo ndio muujiza wa nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ukimtunza ndani ya nafsi, roho na mwili wako, umepata yote. Jambo la tatu na la mwisho, wapendwa katika Kristo, tunajifunza Mungu huchukizwa na imani ya kusitasita. Mungu huchukizwa na imani ya kusitasita. Wanafunzi hawa wa Yesu walipoambiwa kwamba yeye ni mkate wa uzima wa milele, walisikitika sana, hawakumwamini. Walikuja kwa ajili ya kumsikiliza, lakini mwishoni wakamwacha. Yesu hakuangalia wala kuwabembeleza. Jamani, njooni jamani, nitawapa magari, nitawajengea nyumba kubwa, nitawapa kazi, msiondoke, njooni jamani. Yesu hakubembeleza mtu hata mmoja. Yesu hakuwa tayari kutimiza matakwa yao kwa sababu wanamwacha. No compromise. Yesu aliwaambia ukweli, wakitamani kumfuata wafuate. Aliambia hata atateswa, atakufa na atafufuka. Atakayependa kumfuata amfuate kwa hiari yake. Alijua mateso lazima. Leo hii katika dunia tunamoishi, wapendwa, tumekuwa na imani ya kusitasita, imani ya ndumi la kuwili, imani iliyojaa hofu ya kile kilicho mbele yetu. Tunaalikwa kumwamini Yesu Kristo. Yeye ni mkweli na ukweli wake haupindishwi, hauna majadiliano, hauna majibizano, hauna kuandikiana message, hauna kujibu hoja ya mtu. Yeye ni moja tu, mimi ni mkate wa uzima, utake usitake, haijalishi, habadilishi, asikilizi, asomesomi kila wakati kwenye WhatsApp. Nani amenijibu? Nani ameandika hii na hii? Ni mjibu. Hakuangalia hiyo. Alichotamka ametamka. Umfuate, usimfuate, hangaiki na wewe. Wala hakulazimishi, wala hakufuatilii. Anachoangalia ni hatua yako kwake. Kama una hatua iliyo njema, utampata Yesu. Kama una hatua iliyo ovu, utaondoka tu. Atakwambia nende. Ndio maana naambia mitume wazi wazi, na nyie wafuasi wangu, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Petro akasema na akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Unayo maneno ya uzima wa milele. Petro nafahamu. Kumbuka yeye ni kiherehere tu. Alikuwa anamsumbua sana Yesu. Lakini kwa majibu mazuri, ni Roho wa Mungu alikuwa anaingia kwenye kinywa chake. Kumbuka Yesu aliposema watu nena kuwa mimi ni nani? Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye kweli. Mwana wa Mungu unaotokana na nguvu ya Mungu, mwana wa Mungu. Yesu akamwangalia Simoni Petro akasema, hapana, si wewe Simoni Bar-Yona. Ni Roho wa Mungu ametumia kinywa chako kutamka haya mazuri mema. Kumbe Roho wa Mungu, wapendwa katika Kristo, anaweza kutumia kinywa chako kuleta uponyaji, kuleta baraka, kuimarisha imani, kukuweka huru na vifungo vya adui. Roho wa Mungu kutumia kinywa chako anaweza kutenda muujiza wa kimungu ndani mwako. Lakini ukiona Roho wa Mungu anaenda kinyume na Kristo Yesu. Huyo sio roho wa Mungu, ni roho wa shetani, ni roho wa uovu anayedanganya, mdanganyifu wa vitu vya kimungu. Akwambia wewe bwana, haya sio mateso, ukilipa gari unapona. Huyo sio roho wa Mungu. Kwa hiyo leo Yesu anatufundisha njia ya kutunza imani pasipo kusita sita, na halazimishi. Leo hii unaalikwa namna pekee, wapendwa katika Yesu Kristo, tusijawe hofu. Hofu ni tunda la shetani. Tuimarike imani yetu, tuweke miguu yetu yote miwili kumwelekea Yesu. Yeye atakupona, yeye atakuweka huru, yeye atakufadhili, yeye atakupa kila hitaji la maisha yako. Mwamini Yesu. Hiyo ndio dira ya maisha yetu, hiyo ndio tunamfuata wote. Mimi, padri, maskofu, makatekista, masista wa Kristo, tunamfuata Yesu kwa sababu tumeona aliteseka, tumesikia amekufa na akafufuka. Huyo Kristo wetu. Kwa hiyo tusitishwe chochote kile, bali yule aliyekukomboa ndiye hawe tegemeo la ushindi katika mapito yako yote. Wapendwa katika Kristo, amini tu kwamba Mungu anaweza kuwa hata hapo juu yetu, na naamini yuko juu yetu hapo. Amini tu kwamba Mungu yuko katika madhabahu matakatifu kupitia mwana Yesu Kristo. Amini tu. Amini tu kwamba kazi zake za utendaji hazina muda, hazina wakati, inakuja wakati wote. Leo baadhi yetu watapona, labda ilikuwa Mungu ameandikia hayo kwa huyo mhusika, wewe itakuwa ni kesho, mwingine kesho kutwa, mwingine mwezi. Amini tu kwamba kuna kazi ya Mungu inatendeka kila siku, ambapo adhimisho ya ibada ya misa inafanyika maparokiani kwetu. Amini tu. Ndilo jambo ambalo huyu Petro analisema hadharani. Tutakwenda kwa nani? Si kwa nabii yule au mtume yule au yule au kwenda kuvua samaki. Hapana, wewe una maneno ya uzima wa milele. Maneno ya uzima wa milele inaweza kuwa ni chakula chako cha mwili, inaweza kuwa ni ajira yako, inaweza kuwa ni kupandishwa kwako kwa cheo, inaweza kuwa ni uponyaji wako. Ndio uzima wa milele. Yesu amebeba maneno ya uzima wa milele. Yesu amekuwa kwako ushindi, amekuwa kwako mafanikio, amekuwa kwako ulinzi, amekuwa kwako baraka na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo huyu ndiye wa kumwalika ndani ya moyo wako. Usialike hofu, usiamini maandishi maovyo ovyo huko mtaani huko au kwenye mitandao. Amini neno la Mwenyezi Mungu ambalo lilikuwepo, lipo na litaendelea kuwepo milele yote, halina nyakati. Hivi vingine vyenye nyakati tu, nyakati zitaisha hizi, zitapotea, lakini amini neno la Mwenyezi Mungu, amini kazi ya ukombozi aliyebeba Kristo Yesu mwenyewe. Amini, hapo ndipo utakuwa salama katika jina lake. Na ndio Petro anavyotushuhudia mimi na wewe katika somo la kwanza. Tuombe huruma ya Mungu leo hii atende muujiza upo, aondoe uchafu ndani ya nafsi, roho na miili yetu. Ni yeye anayefanya, sio Padri Rimisho hata mara moja. Ni Yesu Kristo anayefanya kama kupitia mikono yangu. Yesu Kristo anafanya kupitia mafumbo haya matakatifu, sio mimi. Mimi ni kiumbe tu kama wewe ulivyo, sitambi chochote kile. Ni Roho tu wa Mungu anatembea na sisi. Imani yako ndiyo itakayo kuokoa. Tumsifu Yesu Kristo.